Greetings brethren. Natumaini mambo yote yako aire. Mimi niko blessed, naendelea na mapambano. Nimependa kushiriki jambo moja ambalo nafikiri ni la muhimu katika kujaribu kuweka mambo sawa, kwa sababu kumekuwa na vitu vingi vinaongelewa hususan kwenye platform za muziki wa reggae, kwenye social networks mbalimbali, naona kwenye WhatsApp, sometimes kwenye Twitter, Insta, lakini zaidi kwenye Facebook na katika yale magrupu yetu ya reggae. Sasa ninafikiri kujadiliana ni jambo zuri, kwa sababu I and I got a reason, ni jambo zuri, lakini pia nafikiri kujadiliana kusikokuwa na mwelekeo hakufikishi, hatukupeleki, hakuwezi kutupeleka hatua mbele. Hilo jambo muhimu sana kujua. Kwa nini nasema hivyo? Kuna vitu kama vitatu nimeviona juzi juzi na kimoja nimekiona humu kwenye grupu hii kuhusiana na bendi za mziki wa reggae. Jambo la kwanza naweza kusema ni kwamba ni muhimu watu kabla hujatoa andiko ukasema jambo lolote, wanasema no research, no research, no right to speak. Yaani ili useme jambo lazima umelifanyia utafiti, na utafiti sio lazima ukafukue vitu vigumu, kwa sababu moja kati ya vyanzo vya utafiti ni uwepo wa watu wanaokuzunguka ama wadau ambao wamekaa kwenye jambo unalokwenda kulitafitia. Sasa mathalan, ukizungumza kwenye mziki wa reggae, naona maandiko na watu wengi maandiko yao ni watu ambao wamekuwepo zama za kati kuja hizi zama za karibuni. Kwa hiyo kuna information wanaikosa, hawana historical background ambayo inaweza ikawashadadia wakazungumza vitu kwa mashiko sanjari ambayo yatatupeleka mbele. Kifupi wanasema ni kama wanafanya parakasa. Parakasa ni neno la Kiswahili, yaani unakurupukia kitu ambacho hujakiweka sawa. Sasa ni vyema tukavisit historia, kwa sababu Tanzania sio kisiwa, na hata sisi muziki ijapo umetokea Afrika na ukapatia umaarufu Afrika, Jamaica, Caribbean, ukazunguka tena Marekani, Ulaya, ukarudi tena Afrika, lakini tunaangalia wenzetu waliotutangulia kwenye maendeleo ya tasnia ya mziki na reggae ukiwemo, kwa sababu reggae ni aina mojawapo ya muziki. Kwa hiyo wakati fulani, pamoja na kwamba ni mziki unique, lakini management yake inakwenda kama unavyo manage mitindo mingine yote ya mziki duniani. Sasa kwa hiyo kama una manage kama unavyo manage mitindo mingine yote ya mziki, hata uendeshaji wake, bendi za mziki wa reggae Tanzania zipo, sio nyingi kwa sasa, lakini mwanzo tulianzia kwenye bendi, kwa sababu mtu wa kwanza kuwa na bendi yake ya reggae na ndio generation ya kwanza, Samuel Mreteni Kimbute. Bendi yake ilikuwa inaitwa Roots and Culture, mtindo wake ulikuwa unaitwa Culture Rock, kwa sababu reggae alikuwa anafanya haikuwa reggae ya moja kwa moja, ilikuwa na vionjo fulani vya Kitanzania. Wimbo kama ule Mwanalulu, kitumbua changu kimeungua, semi ambazo zilikuwa zinatumika sana mpaka kwenye mdundiko. Huyo ni Samuel Mreteni Kimbute. Ilikuwepo Urithi Band, hii ni ya Justin Kalikawe. Ikawepo Third Makers ya Miki Nyamka. Huyu Miki Nyamka ni mtoto aliyekuwa meya wa jiji ili zamani, Ramadhani Nyamka, ni kaka wa Rankim Ramadhani, alikuwa DJ maarufu sana Radio One wakati ule. Third Makers. Kukawa na bendi inaitwa Vichwa Ngumu, kina Omari Masenga na wenzake. Kukawa na bendi baadaye inaitwa Jam Brothers. Mwanzo ulianza na jina la MMJ, Mandoza, Malon na Joshua. Malon ndio huyu Malon Linje huyu mnayemfahamu. Joshua Kiara ni yule mwalimu wa muziki El Maestro Joshua Kiara. Lakini Mandoza alikuwa ni jamaa yao, walikuwa wale vijana wanaoishi ile Upanga ya Don Bosco, mitaa kina Maturadas pale. Na ukumbuka wakati huo Justin alikuwa anaishi mkabala na ilipokuwa shule ya sekondari, ilipo shule ya sekondari ya Tambaza. Na Ino Galinoma alikuwa anakaa mtaa, nimeusahau jina nitaukumbuka. Kwa hiyo Upanga ilikuwa ni source ya watu wa reggae. Kwa hiyo Jam Brothers baada ya Mandoza kuendelea na shughuli nyingine, kuona kwamba mziki hana nafasi ya kuendelea, ndio bendi ikabadilishwa ikaitwa Jam Brothers. Hawa ndio watu wa kwanza kuja na ladha ya sweet reggae Tanzania, ladha ambayo baadaye ilikuja kubebwa na bendi inaitwa Mabango ya Innocent Adriano Abdumalik jina lake lingine, na Fredo.
Ambaye sasa hivi Ino ni fundi mwandamizi wa masuala ya simu, Fredo ni mchungaji nafahamu Mbeya, pamoja na kwamba ni afisa ugani. Sasa maana yangu ni nini kutoa hiyo? Kwa hiyo bendi hizo zilikuwepo. Baadaye tulipokuja sisi, mimi nakumbuka nilikuja kama solo artist. Niliunda bendi yangu nikiwa Iringa, lakini ilivunjika. Baadaye nikaja kama solo artist. Kwa hiyo ndio ikaanza sasa staili za wanamuziki kuwa kama solo artist, lakini kinara anayesimama na bendi. Sasa kwa miaka hivi ya karibuni, ule mfumo wa kuwa na bendi ya kufanya kazi kila siku, kwanza ifahamike kuwa na bendi ni gharama, sio kitu rahisi. Kwa hiyo ule mfumo wa kuwa na kukaa na bendi kila siku ukawa haupo, lakini bendi zipo na zinafanya kazi kwa season za matukio. Kuna Warriors from the East, kuna Machifu Band, mathalan kuzitaja hizo chache. Kuna Afrika Bisa ile ya Jiko, hii Machifu nitaje ni ya Gwandumi. Mi nayo bendi yangu, lakini napofanya kazi ndio inakutana The Innocent People, Good Sense, Koba Zion, Susuman walikuwa na grupu yao, Da Bongo Massive Band ambayo kwa sasa hivi Good Sense anafanya zaidi, anapiga mziki hotelini na nyimbo nyingine. Ilikuwepo bendi ambayo ilikuwepo Carola Kinasha na Atanas Lukindo wakifanya mziki wa reggae pia. Kwa hiyo tuseme wazi ni kwamba bendi zinakuja kutokana na mahitaji. Sasa mfumo wenyewe ulivyo sasa hivi hauwezi kukufanya uwe na bendi ya kudumu kila siku, kwa sababu kiuchumi lazima uwe na uchumi ambao unaziwepo kazi za kufanya uwe na bendi ya kila siku. Labda isemwe kama mmoja aliposema huko kwenye group kwamba tatizo labda ni mfumo na situation iliyoko sasa hivi. Point ya pili ambayo inazalishwa na nilichoongea katika point ya kwanza ni kuhusu, kwanza kabla sijatoka kwenye bendi, hata kaka Ino Galinoma ana bendi kule aliko. Mwanzo alikuwa Les Exodus, lakini baadaye akawa na bendi yake mwenyewe.